Wanangu wenzangu, nimeiona comeback ambayo tumeifanya kwa ajili ya Simba Sports Club kama lipizo kwa alichokifanya Jonathan Sowah kuchana picha ya rais wa Young Africans Engineer Hersi. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Unajua, ili uumize na utese roho ya mpinzani wako, cha kwanza lazima ufikirie, sawa, ni kitu gani ambacho kipo ndani ya moyo wake, yani ambacho kipo rohoni mwake, kile ndo natakiwa kitumie kama udhaifu wake, si ndio? Of course wao walifanikiwa kwa asilimia zote kutikisa mioyo ya mashabiki wa Young Africans, kwa sababu hakuna shabiki ambaye alikuwa hahitaji huduma ya Jonathan Sowah, hakuna. Lakini hii ya sisi kufanya comeback eti kuumiza Simba kupitia Zimbwe Junior, hapa hakuna kitu hapa. Simba atabaki kumheshimu Zimbwe Junior na Zimbwe Junior pia huyu huyu atabaki kuheshimu Simba. Ndio maana mpaka sasa hivi hujaona akatupa dongo lolote kwa Simba. Yule anawa respect Simba kwa sababu ametoka na umbali na Simba atabaki kumheshimu. Kwa maana kumtumia Mohamed Hussein kama kuumiza Simba ni sawa na kupaka rangi upepo. Mimi nadhani kitu kimoja pekee ambacho kama kingefanikiwa, hicho kitu ndo ambacho kingewauma Simba. Kama tungefanikiwa kumchukua Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa huyu ndo ambaye yuko kwenye mioyo ya wana Simba. Kama angekuja Young Africans tungemtumia huyu ndo tungeumiza Simba. Lakini kwa Mohamed Hussein tunajitekenya wenyewe, tunacheka wenyewe. Hakuna kitu ambacho tumekifanya cha kuumiza Simba. Eti ndo tunahangaika kumwedit Mo kikatuni asi anatoa majitu puani nini? Eti anahangaika kumtafuta Mohamed Hussein. Huu muda Mo anautoa wapi? Mo huyu tajiri wa watu. Mpanzu Kibisawala huyu ndo alikuwa moyo wa Simba. Yaani tungebeba huyu kweli tungetikisa pale Simba, lakini Mohamed Hussein wao wenyewe ndo wameamua kumwacha. Busy for nothing.